Tanzania. Naitwa Fatna Ramole na karibu katika sehemu nyingine ya kipindi chako pendwa cha Jirani. Leo hii nimeamua kupiga hodi nyumbani kwa MC Pilipili aka mzee wa shughuli. Hii leo kama naomba nikujuze tu kwa haraka haraka, yeye ni miongoni mwa Watanzania ambao wameweza kutumia vipaji vyao kujiongezea kipato ili kuweza kuendesha maisha yao. Je, ungependa kumfahamu zaidi? Tafadhali usitoke hapo ulipo.
Unajua jinsi wanavyocheza kabisa, it can tell huyu gari analo. Wenye magari hao, yani kabisa unaona huyu, unaona yani gari.
Leo ndani ya Tumfahamu tupo na MC Pilipili. Bila shaka jina hili sio geni sana masikioni mwako. Emmanuel Mathias ndio majina yake sahihi ya kuzaliwa na ni mtoto wa pili katika familia ya watoto watano. Kabla ya uchekeshaji, Pilipili alikuwa mwalimu katika shule ya sekondari ya DCT Jubilee iliyopo nyumbani kwao Dodoma, alikofundisha kwa miaka 6 na baadaye kuamua kuachana na ualimu na kufuata kipaji chake cha uchekeshaji. Kipaji hicho alikigundua mwaka 2011 akiwa shule ya sekondari baada ya kujiunga na Theatre Arts shuleni hapo. Ingawa hakufanya vizuri sana kwenye masomo mengine, Pilipili anasema bado alifanya vizuri sana kwenye sanaa na kupelekea kupewa cheti cha Special Talents, na sasa sanaa ndiyo maisha yake. MC Pilipili amekuwa mchekeshaji na mshereheshaji mahiri katika harusi na sherehe mbalimbali zaidi ya miaka 12 sasa, na hivi sasa Pilipili ni mtu maarufu sana, sio Tanzania pekee bali Afrika kwa ujumla. Tofauti na uchekeshaji na ushereheshaji, MC Pilipili pia ni mtangazaji na muandaaji wa vipindi vya redio na televisheni, na vilevile yeye ndio mwanzilishi na mmiliki wa kampuni ya Pilipili Events. MC Pilipili, washa washa, kiungo cha mboga.
Sasa ukitaka kujua kwamba wife is not reachable kwenye sura, kwenye utambulisho, utasikia nisingependa kupoteza muda na huyu ndio mzazi mwenzangu.
Mimi naitwa Fatna Ramole, washa washa. Oh my gosh. Niambie, nimeipatia?
Umeipatia kabisa, yani umeenda nayo yenyewe.
No. No. Tupate the original.
Exactly.
Tupate original.
Umeona? Na mimi ni MC Pilipili, washa washa, oh my God.
Niambie ni kitu gani hasa ambacho kilikusukuma kuingia katika tasnia hii ya uchekeshaji pamoja na ushirikishaji labda?
Kwanza kipaji ilibidi kujichunguza kwa dhati kabisa, kuweza kujua kwa hakika kwamba ninacho kinachotakiwa ili kuingia kwenye tasnia. Lakini mimi maisha yangu yamekuwa ya sanaa toka nikiwa mdogo, toka nikiwa form 1 nafikiri mwaka 2001 pale Dodoma sekondari, nilipewa cheti kabisa cha special talent nilipomaliza shule. So yes, sekondari O level.
Sekondari.
So kile of course kilitoa dira kwamba walimu ambao nimekuwa nao kwa muda wameona kwamba kuna kitu cha sanaa ndani yangu.
Ndio.
Na ilikuwa audience kila ninapotokea people they say, "Ah, you're the best, you're the best." Yani wewe si jamani huyu anafurahisha, njoo njoo, hebu njoo. Jamani huyu aje apige story kwetu kila wakati wa mapumziko. And especially wa dada sekondari. Walikuwa wanapenda sana Dodoma sekondari, njoo Pilipili, oh come here. Tuambie story jamani, kaka anafurahisha huyu. Umesema mimi sijui kama ndio stand up comedy on that time.
Okay.
Nikaa naongea nini nini, wakawa wanapenda yani the way ninavyoongea na the way ninavyohadithia kitu fulani.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo iliendelea hivyo, then baadaye nikaanza kutoka kwenda kwenye maharusi, nakumbuka mwaka 2002 hivi nikaa natoka naenda kwenye maharusi hivi na kuwa mcheshi, yani nakuwa naenda naimba nyimbo kwa kutumia lugha ya Kigogo ya Dodoma.
Yeah. Ah, unaongea unazungumza Kigogo?
Unafahamu?
Wacha. Embu nipe salamu kidogo.
Mimi ni Mgogo kabisa. Kama Mbukwenyi, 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 alafu naitikia Mbukwa.
Embu kwenyi. Embu embu? Oh, mbu kwenyi. Mbukwa. Tusije tukatukana tafadhali. Embu rudia tena mbu.
Mbukwenyi.
Mbukwa.
Yani hapo umeenda yenyewe.
Mbukwa.
Yani mamangu akisikia hivyo anaweza akataka nimalize kabisa.
Haiwezekani.
Ah, kabisa.
Mama, embu turudie tena tusikie.
Aya, Mbukwenyi.
Mbukwa. Ehe.
Umeona, kwa hivyo nikawa naichukua nyimbo labda za Kiswahili hivi zinazibadilisha. Nakumbuka on that time nyimbo moja kati ya nyimbo zilikuwa zinatamba tamba pamoja na wimbo wa Mapozi. Kwa Mapozi nilichukua ule Kwa chorus yake mapodzi nagwe wene mapodzi nagwe mapodzi nagwe wene mapodzi nagwe wene nemonga lio lio musaka du unendile si unendile basi manye monga du kuliko kulila ne mapenzi deile vya unung'unza omu kwenu kutoa misele agwe.
Ehe.
Kwa wagogo wengi walikuwa wanapenda Dodoma, eh?
Eh, eh.
So watu wa Dodoma ndio wakasema jamani, wewe ukienda da wewe au unaenda na kwa MC labda sema wewe ni MC wa Dar es Salaam, na mimi wa Dodoma, jamani wewe ukienda da wewe.
Wow, wow. Eh. Mm. Mm. Eh.
Kwa hivyo nikaendelea, kipindi nilikuwa sijajua kuhusiana na stand up comedy.
Yeah.
Nikawa tu nakuwa MC kwenye maharusi, masherehe, maharusi, masherehe.
Ndio. Ndio.
Nikasema hebu nitaenda Dar es Salaam niende nikajaribu niwapate ma MC alafu nimuombe.
Mm.
Nimeona jamaa mmoja kwa MC Ruvanda. Nikasema tena niombe Ruvanda, mimi naomba sherehe niwe MC.
Yeah. Mm.
Kwa hivyo nilipokuja huku ndo nikaanza kuona kitu kinaitwa stand up comedy.
Mm.
Nikasema kwani what are they doing?
Mm. Mm. Hii stand up ndo kitu gani?
Ni nini kwani hiyo? It's a new thing, eh.
Mm. Mm.
Nikatoka nikaenda nikaja kwenye sehemu moja kwa jamaa mmoja anaitwa Evans Bukuku.
Mm.
Then nikaona hivi, Evans yuko vizuri sana.
Namkubali sana Evans, yuko vizuri. Mm. Mm.
So nilivyoona anafanya nikasema ala, mbona I've been doing this? Mbona hivi ndio nilikuwa nafanya sekondari?
Mm.
Kumbe kizungu ndio inaitwa stand up comedy.
Eh. Oh.
Ah. Sasa hivi mbona nilikuwa nahadisia nyumbani mara nyingi, eh?
Eh, eh.
Kwa sababu mara nyingi nyumbani wanakuja, hebu ongelea ile story ya yai, ile story ya yai elezea.
Eh, eh. Unasimama pale unaanza.
Unasimama pale kwenye meza ama juu ya nani unaanza kuongea.
Eh.
Eh?
Eh.
Ama simama pale mtu elezee juu ya ikawa hivyo yani. I was doing that.
Mm.
Nikaona kumbe ndio hii kwa Kiingereza ndio hii.
Mm.
Then nikaanza kuisomea sasa, nikaingia YouTube, nikaanza kuuliza who is a stand up comedian, nikaingia Google.
Mm. Mm. Je, uchekeshaji ni ajira?
Uchekeshaji ni ajira, ni ajira. Mimi niliacha ualimu wa sekondari ambao ndio ilikuwa ndo ajira yangu, na nilipoandika barua ya kuacha kazi, niliulizwa naenda kufanya nini, nilisema mimi naenda kuchekesha watu.
Mm.
Na nilienda na ndio inaendesha maisha yangu yote.
Mm. Ndio.
Yaani mimi maisha yangu yote, kila kitu ambacho ninacho, kila kitu ambacho nakifanya, ambacho nafanya sawa sawa kabisa na mtu ambaye yuko benki, yuko anafanya kazi wapi, anafanya kazi wapi, wote tunafanya sawa sawa.
Mm. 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 Mm.
Tunakutana wote supermarket, tunachukua vitu kama wafanyakazi.
Mm.
Na vijana wengi sasa hivi wameshaanza kuona, na vijana wengi wamejikuta kumbe walikuwa wanaweza na kumbe walikuwa nao, lakini hawakupata kitu cha kujiangalia.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mostly sasa hivi imefungua njia.
Okay, sawa kabisa. Okay. Niambie MC Pilipili, ni changamoto gani ambazo unazokumbana nazo katika kazi yako?
Watu hawaamini kama ni ngumu sana kumchekesha mtu ama ni kazi kubwa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wanafikiri kwa sababu inahusianisha na kuongea tu, then unajua mtu si wanaongea tu jamani, tukupe hela zote.
Kazi kweli. Mm.
Unajua Watanzania wamekariri mtu anayefanya kazi lazima atumie mkono, miguu, achoke, afanye nini?
Mm. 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 Nguvu. Ha?
Kwa hivyo wanasema jamani, kazi yenu rahisi, unazungumza tu.
Mm. Mm.
Sasa ukimwambia hii ni milioni 2, kuzungumza tu anasahau mimi natumia ubunifu, natumia akili, natumia creativity kutafuta nini ni hivyo.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Lakini pia bado sio wengi wanaamini, bado si mapromota wengi wanaamini katika tasnia hii ya uchekeshaji kama sehemu nyingine ya burudani.
Mm.
Kwa hivyo wengi wanapopata hela wanasema nataka niende show, wanasema ngoja nimtafute Diamond, ngoja nimtafute labda Billnass, ngoja nimtafute labda Lina.
Mm. Mm.
Lakini hamna mtu anasema nataka kuburudisha watu, ngoja nitafute mchekeshaji.
Mm. Mm.
Umeona, yani hamna bado. Na mimi mwenyewe nilikaa, mimi mwenyewe nilisubiri, sikuona naitwa, niliamua kutumia hela zangu mwenyewe kujiandalia show.
Mm.
Na ilianza kupiki, huwezi amini, nilijiandalia show ya kwanza Dodoma, siku ya Christmas, ikapik sana, watu wakawa wengi sana, ikaonyeshwa.
Yeah. Mm. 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 Mm.
Alafu nikaja nikaandaa show nyingine Mwanza, Kahama na Geita.
Mm.
Nilipomaliza hivyo nikapigiwa show, watu wanataka wapi? Wanataka Njombe.
Yeah.
Kuna watu wanataka pia Mwanza. Lakini Tabora pia, kwa sababu tayari wameshaanza kuona unaenda.
Mm. Mm.
Kwa wakati mwingine unapoona nani ipo kidogo, wewe mwenyewe unaingia tu unaanza kujaribu, na mimi nataka kujaribu kutia initiative watu waweze kuona kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana.
Nice. Nice. Story yako is very inspiring.
Wow.
Oh my gosh.
Oh my gosh.
Sasa mtu ambie umeoa?
Sijaoa.
Hujaoa kwa sababu gani?
Sijaoa, nafikiri bado mimi naamini kwamba Mungu analeta msichana mzuri ambaye anaweza akawa anakufahamu vyema, alafu akakubali, kwa sababu unajua kazi zetu sisi ni tofauti na ajira zingine.
Mm. Mm.
Inabidi apatikane mtu ambaye anakuelewa kweli, then ambaye anaweza kutofautisha kati ya Emmanuel na Pilipili.
Mm. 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 Mm.
Sasa otherwise unakaa na mtoto mzuri kama wewe, unaambia Fatma, I want to marry you.
Mm. Mm-hmm.
Stop kidding, you're so funny.
Oh my gosh, you're joking. Haha, very funny.
Wakati I'm serious, eh. Unaambia nataka kuoa, oh funny guy, funny guy.
Mm.
Na baby, I want to marry you. Careful. Oh funny guy. You're kidding, bye.
Unacho umekaa pale na jinsi yako. Na jinsi yako. They want to take us seriously.
Unatamani uache uchekeshaji sasa,
Hey, you need to take us serious. Sisi tuna moyo pia na tunahitaji kumkisi mtu kabisa.
eh? Kazi yako sio kuchekesha tu. Sometimes you mean what you say.
Kabisa.
Unakuwa unakimaanisha.
Na kabisa serious.
No, you're such a funny guy.
Kabisa. Kwa hivyo kama uko single hapo, hebu sikiliza vizuri na uone hii ni kama fursa.
Oh my gosh, you really are a funny guy.
Oh my God. I'm funny guy. Nyinyi.
Niambie, kipindi cha nyuma hapo kidogo, ulikuwa kwenye mahusiano moto moto, wazungu wanasema moto moto ambayo yalishamiri sana kwenye mitandao ya kijamii. Niambie, vipi, nini kiliendelea? Mbona siku hizi hatukuoni ukitupia picha Instagram nini?
Picha za yupi yule dada nilikuwa na yule dada yule, yule alikuwa miss on that time.
Za yule mpenzi wako yule.
Kwa hivyo aliniomba niwe na post post nini. Kwa sababu ilikuwa
Alikuomba?
kuna kitu kilikuwa kinaitwa Miss Photogenic.
Basi sielewi.
Kwa ilikuwa kama akipata likes nyingi anakuwa Miss Photogenic.
Ndo nakwambia what happened. Si tuliona, tulizani kwamba mtaishia kwenye ndoa bwana, utavuta jiko ndani nini.
Kwenye yule sikuwa naye serious sana.
Mmedumu muda, yani how long were you guys together for?
Kama miezi 3 hivi nafikiri.
Miezi 3 tu.
Hatukuwa na muda mrefu sana.
Mahusiano yako ya muda mrefu ilikuwa muda gani labda?
Ilikuwa na msichana mmoja anaitwa Neema.
Ambao mlidumu miaka mingapi?
Huyo tulidumu muda mrefu.
Au miezi 6 ilikuwa?
Huyo tulikaa naye muda mrefu sana, afu ikaja ikatokea bahati mbaya kitu moja.
Muda gani ilikuwa?
Bahati mbaya rafiki yangu mmoja akawa amempa ujauzito.
No way. Ikawaje sasa?
Basi ndo ikabidi amuoe.
Ikawa goodbye. Lakini ulikuwa naye kwa muda gani yani?
Ikawa goodbye. Nimekuwa naye muda mrefu sana. Huyo ndo since natoka, yani since niko Dodoma, toka niko form 1 nafikiri. Tulikuwa na dating naye muda mrefu sana.
Kwa hiyo miezi 2 labda, 4, miaka mingapi?
Eh? No, miaka. Huyo ni miaka, huyo speaking about miaka.
Mbona unitajii?
Nani huyo?
Miaka mingapi?
Kama miaka kama 6 7 hivi.
6, 7.
Really?
Ulikuwa unampenda kweli? Kisa amepata tu ujauzito wa rafiki yako basi ndo ukamwambia goodbye.
Yeye ndo alisema. Yeye alisema kwamba anajisikia hatia kama akiwa na mimi alafu akaa na yule mtoto wakati na yule mtu yupo.
Ah, ehe. Okay.
Kwa hivyo mimi I want her to be happy.
Okay. Kwa sasa hivi?
Kwa hivyo yule akuwa yuko. Nikamwambia basi sawa, so it's okay. So hao ambao na sina post si nini, hizi ni unserious business. Yani sio ambazo zinakuwa nazo serious sana.
So serious.
Serious sana you can't post.
You can't post.
You can't post.
Kwa kumalizia, niambie unaishije na majirani zako huku mtaani?
Ah, okay. Majirani wenzangu watu poa, si wengi wanakaa mara nyingi, lakini wengi wanakuwepo kwa sababu mara nyingi tunakuwa kwenye mihangaiko ya hapa na pale. Maana mimi si tu ucheshi pekee ndio nafanya, lakini na kazi ya radio asubuhi ambayo naenda, lakini pia na kazi ya TV pia ambayo na show ya TV pia, alafu na office pia nyingine ambayo nafanya. Lakini majirani in this time hapa sema ambayo nakuja hapa unajua sina muda mrefu sana, lakini wengi nimekuta wananifahamu kwanza kupitia kazi yangu. Kwa hivyo nikipiga kona hapo lazima sikia pipili pipili kwanza watoto mama watatoka, dada anatoka, safi, yes.
Nice, nice. Yeah.
Na hata jirani yangu hapo kuna mamangu ambaye ni katibu wa wizara moja hapo kwenye serikali, ni rafiki yangu wa karibu naye pia ananipenda sana. So wengi nimekuta ni mafansi wangu kabla hawajaniona.
Nice.
So mostly wanavyoona mimi nipo hapa, yani wako very proud, watakwambia tunakaa pale kwa MC Pilipili kwa hapa.
Pembeni.
MC Pilipili hapa, yani MC Pilipili anakuja hapa.
Yeah, kwa pembeni.
Very nice.
Wow.
Kwa hiyo niko nao poa.
Nice. Na labda unahisi wao wanakuchukuliaje?
Mimi nahisi wanafurahi, wanaona kwamba mcheshi wanamuona katika hali ya kawaida, wanaona katika mudi zangu zote, kwa sababu unajua shabiki wangu wa labda Igunga labda ama Mwanza hawezi kuniona mimi kwenye msiba, hawezi kuniona labda mara moja moja nikikasirika ama nikiwa kwenye mood nyingine.
Ndio.
Kwa hivyo wana perception yangu like this guy is a very funny.
Yeah. Tofauti.
Kwa hiyo most wanasema, oh, jamani wewe hivi ukiona wewe mtu akiona wewe jamani anachoka kweli, hata kwa sababu wenyewe wananipima kwa ile nusu saa.
Yeah. Yeah.
Lakini hapo wananiona kama binadamu, wataona ninaokota matakataka, nafanya nini, wataona ninakata majani, wataona nafanya nini.
Yeah. Ndio.
So wanasema, ah, kumbe Pilipili ni binadamu.
Mtu wa kawaida tu kama watu wengine.
So yes, kwa tunakutana kwenye vikao nini.
Nice. Na utajisikiaje leo hii leo nikikwambia labda Majirani zako hawakuchukulii vile unavyohisi wanakuchukulia wewe?
Kwamba ananichukulia tofauti, nitapokea kwa sababu binadamu ni kawaida kwa perception.
Tofauti.
Sasa kila binadamu ana perception anapomwangalia. Ndio maana watu wanasema Magufuli, the best, Magufuli is the best. Kuna wengine wanasema how is Magufuli, nchi inaenda kubaya kubaya nchi.
The best.
Sababu kila mtu ana picha yake kichwani.
Na picha yake tofauti. Kwa hiyo utachukulia poa tu, positive.
Lakini mimi nachukulia fresh.
Sawa.
Mimi niko peace.
Basi naomba nikuonyeshe yale yote yaliyozungumzwa na majirani zako alafu tutarudi tena kwako.
Sawa sawa, lakini jirani atakayeongea vibaya asije kuniomba chumvi. Hem, tuangalie ili ni mnake nijue nani.
Okay, watazamaji, naomba tafadhali tuende tukatizame yale yote yaliyozungumzwa na majirani zake MC Pilipili, oh my gosh.
Oh my God.
Alafu tutarudi tena kwa nanyi. Oh my gosh.
Oh my gosh.
Hivi sasa niko Mbezi Beach, eneo la Tangibovu. Nimekuja kumtembelea MC Pilipili kidogo, kuja kutafuta baadhi pia majirani zake, tupige story mbili tatu ili tuweze kumfahamu zaidi. Lakini kikubwa, huu ndo mtaa anaoishi kama mnavyoona, na I'm praying, au sio? Na I'm praying here kwamba nitakutana na angalau majirani wawili watatu ambao watajipitisha katika mtaa huu ili tuweze kufanya mahojiano nao. Tafadhali usitoke hapo ulipo. Yeah. Hapo bwana, nimeungana na bwana Yahaya Idi, au sio?
Ndio.
Ni Yahaya Idi au Yahya Idi?
Yahaya Idi.
Yahaya Idi.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanaojiita Yahya ni swag tu hizo.
Unajua ukitaka kutamka lafuzi iwe nzuri lazima utamke kwenye Kiarabu ilivyoandikwa. Lazima utamke Yahaya.
Kiarabu wanasema Yahaya na sio Yahya.
Sio Yahaya.
Oh.
Oh.
Tukija straight kwa MC Pilipili, bila shaka ni jirani yako kama ulivyonieleza hapo nje.
Ndio. Ni kweli.
Ya, hebu niambie unaweza kumzungumziaje MC Pilipili?
Ni kweli. Ni kweli Mr. Pilipili kwangu mimi naweza nikasema ni mtu wa kwanza kukutana naye mara ya kwanza kabisa alipokuwa akuja huku kutafuta hifadhi ya nyumba, mtu wa kwanza kukonana naye ilikuwa ni mimi.
Mr. Pilipili. Eh. Ndio.
Kwa hiyo ni mtu wake wa karibu sana.
Wacha bwana.
Na ndipo nilipokuja kumjua alivyojitambulisha nikashtuka sana.
Ehe.
Aliposema mimi Mr. Kwanza nilipomuona tu nikasema huyu mtu nilimuona wapi?
Eh. Ehe.
Unaona?
Eh.
Ni kwanza nikawa najiuliza rohoni mwangu, nikasema kuna sehemu ya muona kama kipindi fulani hivi. Baadaye nikamuuliza, unaitwa nani? Akasema Mr. Pilipili. Nikasema yule yule, ndio yule yule.
Ndo yule. Ehe.
Basi tukawa tumefahamiana, tukawa tunafahamiana, tukawa tunatembeleana, tunasalimiana. Ni mtu mzuri kwa kweli, ni mtu mzuri, mcheshi, kutana na watoto, watoto mtaani wanapenda kutania Mr. Pilipili, Mr.
Mr.
Pilipili.
Pilipili.
Wanapenda ile hali ya kwenda kumpa mkono kwanza yani.
Ndio.
Yaani raha yao ni kumpa mkono, alafu wenyewe wanaenda kutangaza, tumemwona Mr. Pilipili kwenye TV.
Wow.
Unaona, yani ni mtu mchanganyiko, hana yale majivuno kusema kwamba kama wasanii wengine.
Majivuno.
Unajua wasanii wengine wanapenda sana ile hali ya kujivuna, kwa sababu yeye ni mtu maarufu, basi kama watoto kama wale au kuishi na jamii kama ile, anakuwa yuko mbali, lakini tofauti na Mr.
Inakuwa vigumu. Uko mbali.
Pilipili jinsi alivyo.
Okay. Hebu niambie ni nini hasa unachokipenda kutoka kwake na vipi kuhusu kazi yake ya uchekeshaji? Unahisi kwamba inamfaa kweli?
Inamfaa, inamfaa.
Mhm. Mm.
Inamfaa sana. Kama kuna kipengele fulani, jamaa mmoja alikuwa anaenda anabeba meza anaenda kutupa.
Mm. Ehe.
Mr. Pilipili akaja pale akamwambia yule mwenzake, akamwambia, bana mbona unachezea hela?
Mm. Eh. Ehe.
Bwana akasema hii hela, unachezea hii hela kivipi? Akasema sasa uone hii kwanza ukitangaza ukaidownload kwenye simu ukaitengeneza nini, unaweza kuona kitu ambacho kinanifurahisha yani, unaona?
Mm. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Hata ile hali ulikuwa unatoka pale na yule dada na yule bonge bonge ukula sana jamaa yule, unaenda dukani kwenda kupata ushauri.
Eh, eh. Mm.
Unaona, ni vipindi kwa ninavifuatilia vizuri, vinachekesha.
Unaongelea mambo ya kupatana sasa.
Mambo ya kupatana.
Aya, umetisha sana. Hebu niambie kwa kumalizia kabisa labda watu wanasema ni mchekeshaji mzuri sana, lakini mi sitaki kuzungumzia chochote kuhusu uchekeshaji wake. Nataka nisikie kutoka kwako.
Sawa.
Unahisi kwamba anachekesha kweli?
Ni kweli mimi naweza nikasema kwa swala la uchekeshaji ni kipaji alichokuwa nacho, kwa sababu hata akikaa mle kidogo inaleta uhamasa, yani ule uchekeshaji na uongeaji wake, vituko anavyovifanya mle.
Mm. Mhm. Mm. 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 Good.
Kwa hiyo mtu wakati mwingine unaweza ukacheka tu, unaona?
Mm. Mm.
Unaona, yani kweli ni mchekeshaji anafaa, unaona, anafaa.
Mm.
Na kipindi chake ni kizuri kwa kweli, tunakikubali.
Ni kizuri. Sawa kabisa.
Tunakikubali.
Vipi kuhusiana na matukio ya kijamii huku mtaani, anashiriki kweli?
Matukio ya kijamii yanashiriki. Yaani mara nyingi tunakutana kwenye shughuli za misiba imetokea jirani, shughuli ndogo ndogo zimetokea jirani, ambazo tunakuwepo naye, na mimi ni mtu wa kwake. Mara nyingi tukiwa naye tunapeana mikono, tunaongea.
Mnaongea vizuri kabisa.
Na watoto kidogo wanamkimbilia sana.
Wanafurahi kumuona MC wenyewe.
Wanafurahi kumuona MC. Yes. Unajua tena ukishamwona MC unaona, unajua mtu kuna kitu kimoja, ukimwona msanii yoyote yule, iwe ni mchezaji mpira, iwe ni msanii yoyote yule, au mtangazaji kama ni, unaona mimi yule mtangazaji unajua namsikia tu, ingawa leo nimemwona kwanza nikapeana naye hata mkono.
Ndio. Mwigizaji, mwimbaji. Ndio. Mkono, ndio, ndio.
Sasa kwa ile kidogo furaha yako na moyoni inakuwa kidogo nataka.
Haswa. Jamani, bado niko huku Mbezi Beach Tangi Bovu, mtaa anaoishi MC Pilipili, na hivi sasa niko na Dada Boke. Yeye amenikaribisha ndani kwake kabisa na kuambia tuko kwenye garden tunakula full kipupwe ama nene. Mambo vipi, mzima?
Yeah. Poa kabisa.
Niambie, jitambulishe sasa kwa Watanzania wanaokutizama.
Mi naitwa Boke Kanuti, nakaa hapa Mbezi na hapa ndo kwangu.
Okay. Kuna mbu lakini
Acha masiara. Si unajua majani haya lazima mbu haya, lazima mbu awepo.
majani. Haya. Basi siku nyingine utanikaribisha ndani kabisa.
Ndani joto.
Joto eh?
Hapa nje ndio fresh.
Hamna shida, niambie kwa haraka haraka unaweza kumzungumziaje MC Pilipili?
MC Pilipili ni jirani yangu. Ni mtu mzuri tu. Na ushirikiano vizuri na majirani, hana shida kwa kweli. Ni mtu mzuri kwa kweli.
Hana shida. Okay, lakini kabla tujawasha kamera hapo niliambia kwamba muda mwingine hasalimii watu, eh? Unaweza kuambia tena Watanzania kuna ukweli gani ndani ya hilo?
Kwa kweli hailina ukweli kwa kweli, na sikumbuki kama nilishakwambia kwamba hasalimii watu.
Hapana. No, hujaniambia.
Hapana. Good guy, anasalimia watu, mcheshi, hawezi akapita bila kukusalimia.
Ndio.
Hata kama akikuona barabarani au upo maeneo ya mtaani, lazima atashusha kioo atakusalimia. Kwa hiyo ni mtu mzuri kwa kweli.
Sawa.
Yeah.
Na labda umemjua kwa muda gani sasa?
Na kama miezi 6.
Miezi 6.
Yeah, miezi 6.
Hebu niambie, toka miezi 6 ni mingi sana.
Yes.
Aha, ni kitu gani ambacho hakikuvutii kwake labda ambacho usichokipenda sana kuhusu yeye?
Siwezi nikasema uongo kwa kweli. Sina ambacho yes, of course.
Huna? Huna kwa sababu gani?
Sijaona kama ana shida. Yaani kwamba hakinivutii kutoka kwake. Hana. Kwa kweli hana.
Okay, sawa. Labda kuna kitu ambacho ameshawahi kufanya huku mtaani ambacho kilikukera sana ambao hutokaa usahau labda?
Kwa kweli hakuna.
Bado niko Mbezi Beach na hivi sasa nitaungana na dada Grace ambayo yeye pia ni jirani wa MC Pilipili na anasema kwamba ni jirani wa karibu sana, kwa hiyo bila shaka utapata mambo mengi sana kutoka kwake. Dada Grace, karibu sana.
Asante. Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Niambie, tutembee kidogo tupige story nini, uniambie MC Pilipili labda ni mtu wa aina gani hasa?
MC Pilipili ni rafiki yetu kipenzi, tunampenda sana. Ni mtu ambaye anajali watu na matukio mengi ya kwetu huwa anapenda kutujuza nini na nini, ndio vitu kama hivyo. Anapendwa na watu. Vipindi vyake nasi tunavipenda sana.
Okay.
Okay.
Sawa. Unazungumziaje labda kazi zake, kazi yake ya sanaa ya uchekeshaji? Unahisi kwamba ni kazi ambayo inamlipa na labda una ushauri gani kwake?
Kwa kweli mimi naona kazi alionayo asiiache, ni nzuri sana. Tunaipenda. Watu wa mtaa huwa wanaipenda sana kazi yake. Ni nzuri kwa kweli.
Ni nzuri.
Yeah.
Ni kitu gani hasa ambacho kinakuchekesha kuhusu kazi zake au labda kuhusu yeye kwa ujumla?
Huwa ananichekesha pale ambapo nikikutana naye, siachi kucheka, lazima nicheke. Kwa sababu hata salamu yenyewe tu unaweza ukacheka bila kuitikia. Umeona eh? Na enjoy sana.
Okay, kingine mwenzangu, siku nyingine nikija huku kwani inabidi nije na raba kabisa, maana naona kama vile nitaanguka.
Kabisa, ulijuaje? Tushazoea sisi.
Hebu niambie ni kitu gani kingine ambacho nahisi Watanzania wangependa sana kufahamu kuhusu MC Pilipili ambacho hatukijui sisi hapa?
Kwa mimi hapa huwa napenda, kuna vipindi vyake vile ana vya
Kama ni vipindi vyote tunavijua, yani hata usituambie kuhusu vipindi. Mimi nataka kujua jinsi mnavyoishi naye huku mtaani. Hem, tuambie baadhi ya matukio yake labda. Yupo vipi akiwa huku mtaani? Sisi tushazoea kumuona kwenye TV tu.
Okay, akiwa mtaani kweli sijawahi kuona kibaya chochote kuhusu yeye. Huwa anapenda sana kuwa na watu, yani Ukaribu wake huwa tunaupenda sana. Ndio vitu kama hivyo hapo. Sijawahi kuona ana ugomvi, hajawahi kugombana na mtu aina yoyote. Yuko peace sana na sisi.
Yuko peace sana.
Ndio.
Labda na unahisi labda umaarufu wake umeshawahi kukukwaza kwa namna ya moja au nyingine au kwa namna yoyote ile toka upate kumfahamu?
Hapana, sijawahi kukwazika hata siku moja.
Kweli? Au kwa sababu kamera iko on, hebu tuizime kidogo.
Kabisa. Hapana, hapana, ni kitu cha ukweli. Yeah. Sijawahi kukwazika mimi. Labda wengine, lakini sijawahi kuona wengine wakisema sijui MC sijui ni nini. Hata nikija na marafiki zangu hapa nikwambia hapa kwa MC. Oh, tunataka tumuone. Yeah.
Piga picha naye.
Ndio, muda mwingine unakuta hayupo. Ndio vitu kama hivyo hapo.
We are back.
We are back. Oh my gosh.
Oh my God.
I'm blushing.
I'm blushing. Hebu niambie MC Pilipili, umeonaje yale yote yalizungumzwa na majirani zako?
Yeah. Majirani kwa kweli itabidi niangushe ng'ombe kwa maneno aliyosema na majirani ni hatari. Boke, hata alipozungumza Grace, of course anasema Boke, it's true, mimi napenda watoto na watoto ni mmoja kati ya wateja wangu wakubwa na tamasha kubwa of course inakuja la watoto wa Pilipili.
Ndio.
Watoto wa Pilipili, na hii ni kwa sababu watoto event yangu kubwa inakuja watoto wa Pilipili.
Watoto wa Pilipili. Wow.
Watoto wananipenda sana, si tu hawa wa mtaani, lakini wengi pia wananipigia simu, wengine mama zao wanasema tupige picha, mtoto wangu anakupenda. Kwa hivyo hata hapa yani nikikata kona, yani mimi kila nikikata kona hapo inabidi niendeshe taratibu taratibu, kwa sababu watakimbilia gari ama wataenda mbele ya gari ama they be like ah, then itabidi nisimame nifungue, hey, mambo vipi, safi Kevin, si nani nani, then I see you.
Oh, sweet. Oh. Mambo vipi tu tuputupu au pipi ndugu yangu?
Pipi
Unajua hata ukiachia buku hapo jero nini sio mbaya.
pipi mara moja moja. Na yenyewe hiyo. Unaona, lakini pia majirani mimi nikikuta wamesimama, mostly unajua kwa sababu mimi sio mara nyingi nakaa, na hii ni kwa sababu nahudumia sehemu kubwa ya Tanzania, kwa mara nyingi nasafiri safiri. Lakini kila ninapokuja, kila ninapomwona jirani basi hapo hapo nini nitaongea naye, nimesemaza nini na nini, naingia na nini. Kwa hivyo hata haya anavyosema ni vizuri. Na of course haya unajua ndio alinitafutia hapa. Haya ndio sema.
Ndio maana ameniambia kwamba amesema kwamba ni alikuwa mtu wa kwanza kukupokea, eh?
Ndio ndo wa kwanza of course ni true, ndo alinileta hapa na nini.
Wow. Okay.
Kwa hivyo amefanya vizuri na kama huyu dada Grace, mama yake huyu Grace Pallangyo, mama yake huyu mama Pallangyo naye ni mama ambaye tunaheshimiana naye sana. Ni mtumishi wa serikali lakini ni mtu wa watu, na ni mtu ambaye mara nyingi anaweza akanigongea kabisa akasema tubadilishane mawazo, tunazungumza hapa na pale.
Okay. Wow. Nice.
So ni nzuri kwa kweli. Tuma majirani na bado ni binadamu.
Nice. Tupe neno la mwisho kwa mashabiki zako na wale wote wanaokutizama hivi sasa ndani ya sekunde 30 tu, sekunde 10.
Sekunde 10 kwa mashabiki wangu wote, jamani, mtaposikia show ya comedy popote pale, we nenda tu sasa hivi. Yaani sasa hivi kwa sababu nani yetu tasnia yetu bado changa, jitolee, we nenda. Kitu akichekeshi cheka tu hivyo hivyo. Kwa sababu sasa unajua ambapo hawaji tunashindwa ku nanilie, lakini pia hamna kazi ngumu kama kumchekesha mtu ambaye anadaiwa kodi ya nyumba.
Ndio.
Sasa at that moment unajua maana hamna stress ngumu kama hiyo. Stress ngumu ni hiyo na mambo ya mahusiano. One of the very big, na wewe umekosea kuoa. Alafu umekaa baada ya miezi mitatu, miezi minne ndio unagundua hapa nilikosea. Unajua ndio muda unakaa, mke wako anapita hivi anaenda, unaona huu ni mzigo wangu, nimejitwisha. Na hiyo ndio kazi yako. Hamna stress kubwa kama hiyo, lakini bado tumeamini katika stand up comedy na bado tuna nafasi nzuri ya kufurahi. Kwa hivyo hata ukiingia kwenye YouTube channel yangu unaweza ukaangalia comedy zangu nyingine nyingi sana na ukacheka ukaenjoy. Lakini kama uko Mbeya, basi tukutane Ijumaa pale Tugimbe Hall, tucheke, tuenjoy na tuweze kufurahi.
Hamna shida, asante sana.